Hello, karibuni darasani. Leo tutasuka pencil lock. Yes, hii inakuwa kama dread fulani nzuri na ya kuvutia. Jambo la kwanza, utasuka mistari yako ya ndani. Kwa lugha nyepesi huwa tunasuka dawa ya mbu kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha katika video ambazo zimepita. Lakini pia naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao hamkuwa mnajua jinsi gani ya kusuka, baada ya kusuka tutaanza kukrochi nywele zetu kama hivi ambavyo unaona. Ya kuosha crochet kwa kutumia sindano tu kama kawaida, lakini anayesuka kwa siku ya leo ni mwanafunzi wetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Kwa hiyo hii tutatumia kucroche kichwa kizima, lakini naomba nikwambie kwamba hizi pencil lock unaweza ukatumia bunda mbili ndizo ambazo huwa zinajaza kichwa, yani kinajaa vizuri zaidi. Lakini pia unaweza ukasuka kwa staili hii ambayo tunakuonyesha, au ukasuka pia kwa staili nyingine ambayo tayari tulikisha kuonyesha au ambayo tutakwenda kukuonyesha. Kama una chochote unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment. Nywele hii ni ndefu kama hivi ambavyo unaiona hapa. Ni ndefu kabisa na ukisuka inakaa vizuri, inakuwa na muonekano wa nywele natural na inafaa kusuka kwa nywele aina yote. Nywele yako iwe ni ya dawa au haina dawa. Yes, ndo nywele yenyewe ni kama hii ambayo unaiona urefu wake. Kama haupendi nywele ndefu unaweza ukaigawa mara mbili, lakini pia if you like, unapenda nywele ndefu unaweza ukaiacha ikawa na look kama hiyo ambayo nimekwambia ni ya pencil lock. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu. Sisi tupo Tegeta Tanzania. Ada zetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Tunakufundisha kwa vitendo kabisa. Tunafundisha makeup, kusuka, kupamba maharusi. Kwa ada hiyo hiyo 300,000. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, kwa maelezo zaidi unaweza ukafika ofisini ukachukua fomu ya kujiunga. Yes. Kwa tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kwa tukisha crochet kichwa kizima, tutakwenda kuibana nywele. Nywele unaweza ukabana upande wa nyuma, kabana juu, ni wewe tu, lakini naomba nikwambie kwamba katika kubana inategemea hairstyle gani unapendelea kuibana zaidi na zaidi. Yes. Kwa tutaendelea kuisuka nywele yetu. Lakini pia sio tu kwa wanaohitaji kujifunza. Wale ambao mnahitaji huduma zetu tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu. Sisi tunasuka nywele aina zote kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafika Tegeta Tanzania kisha tukakuhudumia vizuri kabisa. Yes. Kwa baada hapo sasa nitakwenda kuonyesha ule muonekano ambao utakuwa ni wa mwisho katika siku hii ya leo. Hii inaitwa pencil lock. Yes, hizi dread zake zinakuwa kama nyembamba. Kuna zingine za dreadlock zinakuwa ni nene. Kwa by the way kuna utofauti, na kama ambavyo nakumbuka wiki iliyopita tulisoma dreadlock lakini tulisuka kwa design ya tofauti kidogo. Na hii pencil lock pia tumesuka kwa design ya tofauti kabisa. So endelea kuwa nasi, endelea kujifunza zaidi. Hakikisha usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Kama una nywele unataka kujifunza pia tunakaribisha, unaweza ukatuambia ni nywele gani ambayo unahitaji kujifunza. Mbali na hapo, naomba nikwambie kwamba tunasuka nywele za aina mbali mbali. Tunasuka hairstyle za aina tofauti tofauti kama hizi ambazo unaziona. Tunasuka nywele za uzi. Yes, kama tunabana nywele, tuna seti, tunachana mitindo, tunasuka nywele za uzi kama hizi ambazo unaziona. Yes, hizi ni baadhi tu ya hairstyle ambazo tunasuka katika beauty salon yetu. Instagram tunatumia Farida Makeup Artist.
Na huo ndo mwonekano wetu wa mwisho.
Nasema asante na kwaherini.